CCM, CCM chama.
Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele. Hakika CCM inasonga mbele.
Ani vijana wanasema, sikia ona kina mama wa
Tanga, mpo tayari? Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, amewafikia.
Katuletea barabara ya lami. Pili, katujengea daraja la kimataifa. Tatu, umeme wa kumwaga maji mwamwamwa. Shule, yani elimu bure. Sasa hivi yani ni fulu kujinenepea.
Sisi wa Samia amesaidia sana kurudisha maeneo la ufugaji, iwe napata mfugo napata huduma, kwa sababu siku zote tulikuwa tunateseka, lakini kwa sasa hivi changamoto yote ambaye tunashika ng'ombe hovyo hovyo amepungua kwa ajili yake ya Samia.
Tufanyia mambo mengi sana makubwa, elimu bure, yani maji, umeme, yani vingi. Fursa pia tunapata bure, katujengea daraja, katuletea fursa kwa vijana, saizi hatupati tabu.
Tumekubaliana naye kwa maendeleo aliyotupa. Mama ambaye mnyenyekevu, mama ambaye anatupenda, na sisi watu wa Pangani tushukuru sana. Hatuna cha kumlipa, tunasubiri Oktoba 29 tutie tiki.
Hiyo twampenda mama, twampenda mama kwa miaka yote. Katufanyia mambo mazuri, hospitali tuko kuzuri, wagonjwa wapatilizwa. Kwa hiyo twamwombea Samia aishi milele na kura tutampa zote za ndio.
Tarehe 29 mwezi wa 9 2025, Dr. Samia akabisha hodi Tanga akiwa amefumbata ilani ya CCM yenye ahadi na matumaini lukuki kwa Watanzania.
Wanatanga mhumuwezeze, mwaona vihi? Haya, nawashukuru sana na mimi si jambo.
Anacheza kwa furaha na wananchi wa Tanga. Hii ndio dhana ya utu na kazi.
Sisi wilaya yetu ya Pangani, changamoto yetu kubwa enzi na dahari katika wilaya yetu ya Pangani ni barabara ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Imetutesa sana. Leo wilaya yetu ya Pangani tulikuwa Pangani, tunaona watu wakija Pangani walikuwa wakija kwa makusudio maalum. Mtu ili aje Pangani aje kuzika, anasikia kuna mganga mzuri pale Mashadu aje kulinda kiti, ndio anakuja katika wilaya yetu ya Pangani. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan kwa muda mfupi ulioingia umetoa fedha, watu wamelipwa fidia zao. Leo unatujengea barabara ya Tanga Pangani Saadani. Utabarikiwa sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Safari ya milima na mabonde, ardhini na angani, ya kuzikanyaga kilomita zaidi ya 36,760 za barabara ili kuwafikia wapiga kura zaidi ya milioni 37 katika siku zisizopungua 60 za kuinadi ilani ya CCM yenye kurasa zaidi ya 70 ingali inaendelea.
Kwa muda mrefu wananchi wamekuwa wakisubiri barabara hii ambayo itakwenda kuwaondoshea adha ya kulazimika kuzunguka na kusafiri masafa marefu kwa kukosa muunganiko kati ya wilaya hizi mbili, Bagamoyo na huku Pangani. Barabara hii nataka niwaambie, na leo ndio nimekuja nayo, inaendelea vizuri na inaendelea, itaenda kufungua ukanda huu wa pwani kiuchumi na kupunguza gharama za usafiri na usafirishaji. Sasa kwa wale ambao hawajapata fursa ya kuisoma ilani, naomba nigusie mambo machache madogo. La kwanza, tunapoanza na barabara hii ya Bagamoyo Pangani, kwa kipande cha Tanga Pangani kilomita 50, ujenzi umefikia 75%, nami nimeuona na nimeona kuna daraja pale linamalizwa kujengwa ili lami ianze kumwagwa. Lakini pia kwa kipande cha Pangani Saadani Makurunge kilomita 95, ujenzi huu umefikia 50% na daraja la mto Pangani nalo la mita 525 pamoja na barabara unganishi imefikia 62%.
Ahadi yetu kwenu Wanapangani ni kuikamilisha barabara hii kikamilifu, na si muda mrefu tutaanza kufaidi matunda ya barabara hii.
Wote tuimbe alo alo, ona basi alo alo mama.
CCM imetekeleza ahadi zake katika mkoa wa Tanga kupitia ilani ya CCM ya 2020-2025.
Katika elimu hiyo hiyo umetupa bahati kubwa ya kutuletea chuo kikuu cha Mzumbe. Umemimina pesa nyingi sana, umetumiminia zaidi ya bilioni 12. Taarifa nilizonazo, mwezi ujao wana Mkinga na Watanzania kwa ujumla wanaenda kusoma chuo kikuu ndani ya wilaya ya Mkinga.
Kwa sababu ya kushukuru mchango wako uliotuwezesha wana Muheza kuwa na hospitali yetu ya wilaya. Lakini kwenye afya hukuishia hapo, ulitupa fedha. Wilaya hii wakati unaingia madarakani, Mheshimiwa Rais, ilikuwa na kituo kimoja cha afya na wilaya ilikuwa imeanza toka mwaka 74. Wakati wewe unaingia madarakani ilikuwa na miaka 47 na kituo kimoja cha afya. Katika miaka mitano hii ya uongozi wako Mheshimiwa mgombea, umeweza kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vitatu vya afya, na sasa hivi kila tarafa hapa Muheza katika tarafa zetu 4 inakwenda kuwa na kituo cha afya.
Tunakushukuru sana kwa sababu Handeni umetuletea mradi mkubwa wa miji 28. Lakini zaidi ya hapo umetuletea bilioni 25 ambazo hizo zinaenda kutatua kata zote za kwenye lami na kata zote za uchochoroni zinaenda kupata mradi wa miji 28.
Mama, kuna swala la bandari. Hili lilikuwa kilio kikubwa kwa watu wa Tanga, lakini takribani umefanya uwekezaji wa shilingi bilioni 429.1, hali ambayo imepelekea ufanisi wa bandari kiasi ambacho kimepelekea meli zimeongezeka kutoka 118 kwa mwaka 2019-20 hadi meli 457 kwa mwaka 2024-25. Haya ni mambo makubwa sana, hayajawahi kufanywa na mtu yoyote na kiongozi yoyote ndani ya Tanga isipokuwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya ni mambo makubwa sana kwa watu wa Tanga.
Umetupa mradi mkubwa, mradi wa bilioni 4 kujenga chuo cha VETA. Watoto wetu mradi huu utakapokamilika hawatakwenda kusoma VETA nje ya Handeni, watasoma VETA ambayo iko pale Kwempala ndani ya mtaa wa Ngugwiri, kata ya Kwenjugo.
CCM imedhihirisha uwezo wake katika kuwatumikia wananchi.
Sisi mpaka kufika mwaka 2020 watu wa mkoa wa Tanga tulipokea bilioni 13 na milioni 41 laki 2 na elfu 69. Lakini mpaka kufika mwaka 2025, wewe mgombea wa urais, sisi Wanatanga, ada za watoto wetu umetupa bilioni 65 milioni 917 laki 3 na elfu 75. Hii maana yake ni nini? La usingetoa fedha hizi bilioni 65 milioni 917 laki 3 na elfu 75, fedha hii alipaswa mzazi wa Kilindi, mzazi wa Handeni, mzazi wa Korogwe na Lushoto, mzazi wa Mkinga na Tanga, mzazi wa Muheza na Pangani achangie fedha hizi. Lakini wewe ulisema acha fedha hizi nilipe mimi ili watoto hawa waweze kusoma na wazazi wao ada ambazo wangelipa wafanye mambo mengine ya kimaendeleo kwenye familia zao.
Mama huyu baada ya kupandisha bajeti, wakulima nchi hii wanapewa ruzuku kwenye pembejeo na kadhalika. Na hili mnajua, washirika wa maendeleo ni katika jambo walikuwa hawalitaki kwa miaka nenda rudi. Mama jasiri, hodari, muungwana, mzalendo, kajaa utu, kaamua kuwapelekea liwalo na liwe, wakulima wangu wapate ruzuku. Ndio maana uzalishaji unapanda na hizo fedha zinakwenda kwa wakulima. Ukiona vinaelea, lakini nao wito kwenu, ni rahisi kuona mama kashinda ukalala nyumbani. Ona dhambi kulala nyumbani. Baada ya kazi hii kubwa, tarehe 29, twendeni tukapigie kura utu wa Rais Samia, uungwana wa Rais Samia, uzalendo wa Rais Samia, uhodari wa Rais Samia.
Mkoa wa Tanga ni mkoa unasifika kwa mazao mbalimbali ya kilimo, likiwemo zao la mkonge, uvuvi na ufugaji. Ni kwa msingi huo, CCM inazidi kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, ikiwemo barabara, kuboresha bandari ya Tanga pamoja na kukamilisha ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege.
Bandari ya Tanga inakwenda na maamuzi tuliyoyafanya ya kuwa Tanga ni bohari ya mafuta na gesi, na hilo litachangia kuzalisha ajira mpya nyingine 2,100 ndani ya Tanga. Hili linakwenda kunyanyua uchumi wa Wanatanga. Ndugu zangu, mbali na mradi huu, kama mnavyojua, tuna mradi mingine ya kimkakati inayofungamana na bandari hii pia. Mojawapo ni mradi wa bomba la mafuta au mafuta ghafi toka Uganda Hoima na kuja hapa Chongoleani Tanga, mradi ambao umeshakamilika kwa 84% na umeleta manufaa mengi sana. Kwa mfano, tayari eneo la Chongoleani pekee watu 1300 wameajiriwa kwenye mradi huu, na ndani ya wilaya ya Tanga watu 2000 wameajiriwa kwenye mradi huu. Vile vile tutaanza utekelezaji wa mradi wa reli ya kuunganisha bandari ya Tanga kuelekea Arusha hadi Musoma, takriban kilomita 1108, reli kutoka bandarini hadi huko. Reli hii itafungua maeneo ya viwanda na madini na hivyo kuzidi kuongeza fursa za ajira ndani ya mkoa wa Tanga. Pamoja nayo ni barabara ya Handeni Singida. Hii nayo tumeiunganisha na bandari kwa sababu watakaojenga bandari hii ni wenyewe shirika la bandari Tanzania kwa sababu ya urahisi wa kusafirisha mizigo yao. Kwa hiyo TANROADS na shirika la bandari watasaidia na kujenga bandari hii ya Handeni hadi Singida. CCM oye! Tanga oye! Wakati wa ziara yangu wakati ule niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa mto Pangani, daraja la mto Pangani na barabara ya Bagamoyo Saadani Pangani hadi Tanga. Nataka kuambia nimetoka Pangani leo, nimeona maendeleo mazuri ya kazi hii. Kazi inaendelea vizuri, ujenzi wa barabara Tanga Pangani kilomita 50 imefikia 75%. Ujenzi wa barabara ya Pangani Saadani Makurunge kilomita 95 imefikia 50%, na ujenzi wa daraja la mto Pangani la mita 525 na barabara unganishi imefikia 62%. Ahadi yetu Wanatanga ni kukamilisha miradi hii inayounganisha mikoa ya Tanga na Pwani na itakayochangia kubadilisha kabisa uchumi wa ukanda huu wa Pwani. Ninaambiwa barabara ile itapunguza masafa kwa kilomita 100 kwenda Bagamoyo na kuingia Dar es Salaam. Vile vile ndugu zangu wa Tanga, tafanya upanuzi na ukarabati mkubwa katika barabara ya Dar es Salaam Chalinze Segera Arusha, na hizi ni kilomita 646 tunakwenda kuzitanua kwa sababu ya msongamano uliozungumzwa hapa. Kwa hiyo hiyo iko ndani ya ilani na tunakwenda kuifanyia kazi. Mwelekeo wetu wa ujumla ni kuirejesha ile Tanga ya viwanda kama sehemu ya mkakati wa kitaifa wa kuijenga Tanzania ya viwanda kwa kuanzisha na kuendeleza kongani za viwanda katika kila wilaya. Sambamba na hilo, tutafufua viwanda vilivyobinafsishwa lakini havijaendelezwa, ikiwemo kiwanda cha chai kule Korogwe. Lakini pia nimefurahi kuona kiwanda cha Foma nacho kimefufuliwa. Lakini vile vile kiwanda cha saruji.
Kimeongezewa uwezo wa uzalishaji. Sasa Tanga inaleta saruji nyingi kuliko ilivyokuwa kabla. Vile vile kuna kiwanda kipya kimeingia, kiwanda cha kufunga magari ya ambulance, assembling ya ambulance, kinakuja kinaingia hapa Tanga. Na vivyo hivyo tutaendelea kuvuta wawekezaji ili wawekeze kwenye maeneo ya viwanda hapa Tanga. Wito wangu kwa Wanatanga, kwa yale maeneo ambayo hayatumiki lakini yako mikononi kwa watu, hayatumiki, fanywe hima kurudishwa ili wanaokuja kutaka kuweka viwanda wakute maeneo yapo tayari,
Aidha, ilani ya CCM ndogo mahsusi kwa ajili ya mkoa wa Tanga inabainisha kuwa CCM itaendeleza ujenzi wa ukanda maalumu wa kiuchumi wa Tanga. Kuhusu huduma za jamii, Dr. Samia ameahidi kuwa CCM itaendelea kuboresha huduma za afya na elimu kwa ajili ya ustawi wa jamii.
ili maendeleo yaweze kupatikana zaidi na zaidi. Ni vyema na ni vizuri na ni muhimu kuongeza huduma kwenye ustawi wa jamii. Tunaposema ustawi wa jamii, jambo la kwanza ni afya ya mtu. Sasa kwenye sekta ya afya ndani ya mkoa huu tumewekeza hospitali za wilaya, karibu wilaya zote zina hospitali, lakini tumejenga vituo vya afya vingi na zahanati nyingi. Tunapoendelea mbele na mkitupa ridhaa, na kwenda kuhimiza ujenzi wa viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini ili vipatikane kwa gharama nafuu. Pamoja na hayo, jengine tutakalolifanya ni bima ya afya ambayo ndani ya siku 100 za uongozi, mkitupa ridhaa, tutaanza kwa majaribio bima ya afya kwa watu wote, na baadaye tutaisambaza au tutaitanua nchi nzima. Kama mlivyosikia wakati nafungua kampeni, nilisema kuna makundi niliyoyataja kwamba serikali itabeba mzigo wa matibabu kwa makundi hayo, lakini waliobakia watatibiwa kwa bima yao ya afya. Kwenye umeme, ndugu zangu, mbali ya umeme mkubwa tunaotumia viwandani, lakini lengo letu ni kila Mtanzania kutumia nishati safi. Na nishati safi ni umeme unaotokana na maji, unaotokana na upepo, unaotokana na gesi, unaotokana na jua, unaotokana na joto ardhi. Mote humo tuna miradi ya kuzalisha umeme, na umeme huo ndio tunaokusanya pale Chalinze na maeneo mengine na kugawa kwa watu. Kwa lengo letu kila Mtanzania atumie umeme. Na katika kufanya kila Mtanzania atumie umeme, tumetoa ofa maalum, bei maalum kwa watu wa vijijini kuunga umeme ili kuwapa nguvu ya kutumia nishati safi. Watu wa vijijini wanaunga umeme kwa 27,000 shilingi tu, lakini ukichukua gharama kamili ya kuunga umeme kule ni zaidi ya 400,000, lakini tunamtaka mtu wa kijijini atoe 27,000. Kile cha juu ni ruzuku ambayo serikali wanatoa ili watu wa vijijini waunge umeme kwa wingi na watumie umeme kwa wingi. Lengo ni kukuza matumizi ya nishati safi. Ndugu zangu, pamoja na hayo niliyoyasema, natambua kuna mambo machache machache bado ya kuyashughulikia. La kwanza ni migogoro ya ardhi. Wakati tulipotoa huduma ya msaada wa kisheria kupitia kampeni ya msaada wa kisheria ile ya Mama Samia Legal Aid Campaign, tuliona malalamiko mengi yalikuwa ni migogoro ya ardhi baina watu na watu, labda wilaya na wilaya, vijiji na vijiji, labda wakulima na hifadhi, mambo kama hayo. Kwa hiyo ahadi yetu kwenu ni kuzifanyia kazi kero zote zilizobainika na tupunguze kwa kiasi kikubwa swala la migogoro ya ardhi.
Na hivi ndivyo Dr. Samia aionavyo Tanga ijayo. Nyota njema huonekana asubuhi. Maelfu ya wananchi waliojitokeza kumsikiliza Dr. Samia ni dhahiri kuwa wamemuelewa yeye na ilani ya CCM.
Tanga imezima zote na imewasha kijani.
Tarehe 29, tarehe 29, amka mapema. Hebu mabalozi mliopo mikono juu, mabalozi, mabalozi mikono juu. Aha, balozi ukiamka hakikisha umeamsha watu wako, unakwenda nao pamoja. Wakuu wa maeneo, amsha watu wako, mwende pamoja. Kila mtu ahakikishe hakuacha mtu nyuma ambaye hakupiga kura.
Naishi kwa mapenzi yake, hakuna kitu naona hatari. Unapata ulichoandikiwa, Mungu akupi kama taki. Hata ukipora itapotea, mradi yatimie maandishi. Mi ndo Vito Corleone, vitu vinaisha my way, nife nikiwa muumini na everything wambie aire.
Weka mikono juu kwa mwana FA CCM oye! Nimwambie kitu, njoo mheshimiwa. Bora ukajua na kukubali kama ukweli na kwamba utadhani dua wepeda mi baiskeli. Kuwa wako ndo kitu nachokitaka, ni washe utadhani chako wepisi, mimi ndo rasta. Nakupenda kama ugali na Mswahili, nataka tuwe pamoja kama uchoyo na mbahili. We ni kama mixer nami ndo kama demo, we ni kama jangwa, ni ruhusu niwe kemo.
Naam, hii ndiyo Tanga bwana. Waja leo kurudi majaliwa.